Wedges, literally wedges haziwezi kutoa Githurai ziende kukuweka Runda.
Hazitawahi.
They can never. And the Maina King'ang'i husemanga
Huwezi wa kuishi karibu na tajiri wako.
exactly.
You will never.
Exactly.
Kwani unakuwa mle, ay bana, nimesha seti mic sasa. Mimi nawaambia mimi
Hii video iko sawa.
niko mboka. Guess what guys, eh? Nimekutana na kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Eh, Deno. Hebu shika kwanza hii shikilia hapa.
Niko hapa.
We, guys, tuko hapa hivi na huyu kijana mdogo mwenye pesa nyingi, the only boy ana own gari kubwa in town na mjuangi.
Hmm?
Hmm? Ati Deno
Yaani hawanijui.
Deno Green shoe bag.
Deno Green. By the way, mbona ulichaguanga hiyo jina?
DENNO GREEN.
Eh,
DENNO GREEN, there is someone important.
Deno Green.
Alinilipianga shule from high school to university mpaka nikamaliza.
Anaitwa Deno Green.
Anaitwa Kyle Green. Kyle Green, mimi ndio naitwa Deno.
Unajua ina relate na nature.
Yeye Green. Eh. So yes, watu wengi hata nikiwaambianga anafanya content, nikiita DENNO GREEN wasema, "Eh, na unapenda green. Ah, wewe unafanyanga content za nature." Mimi no, it's just a name. The name relates to someone.
Eh, mimi nasemanga ati maybe ulikaa hivi ukafikiria about the nature ni green.
Yeah.
Unajua green ni kama uhai fulani.
Si ndio hiyo sasa. So either way ndio mtu watu wengi wajuangi hiyo jina ilitoka no, kule kuku.
Man,
Unaona
kwani umeacha take away?
Unajua hii ndio kwanza ni ya
Kwani kwanza wenye amekabakisha vizuri.
hii ndio ya muhimu kwanza kwa hii dunia.
nimeweka hadi chumvi.
Hiyo ndio ya muhimu.
Anataka kukula.
Sasa
Unaona kwa wale watu wanawonder, mimi sasa nimebaki hapo kwa kuwonder hiyo green stands for what, because I've never even gained the courage to ask you, bro.
Hujai muuliza.
Sijai muuliza, sijai muuliza by the way.
Mimi nashindwanga hiyo jina. Unajua leo
Sijai.
Hiyo green ya sponsor wangu.
ameni invite, mi lazima nionyeshe watu wangu kitu nakula. Msinizuie tafadhali,
Hiyo green ya
Oh.
sababu wamenizoea nikitoa macho hapa ndani ya Big TV.
sponsor wangu.
Sasa leo watu wangu niko hapa.
Anataka kutoa macho.
Leo nimepatana na tajiri hapa, matajiri nakula vizuri, so tuko chonjo kabisa in the building. DENNO GREEN ako pale
Mecha.
na Mecha tuko na hao hapa hivi manze. Welcome back to Biggy TV, na kama huja subscribe, hit up subscription, usikose kucomment, usikose kulike na usikose kufanya nini?
Share.
Kushare the video. By the way, last time kijana, wacha tu mimi nikuambie, hata kama unasema wanaume wa mbingi wenzake. Kijana, by the way umenona. Unajua mpaka nikashindwa huyu kijana ametoa wapi doo ya kuniita mahali yani anunulie kuku ya thao 2.
Si uongo. Na amependa wasichana sana.
Unajua aje?
Amependa wasichana siku hizi.
Unakwambia kitu moja.
By the way guys, huyu jamaa ana bibi.
Sina, lakini
Mjue hivyo. Unaona hata venye anakaa hapa, ana mtu. So hapo kwa comment section kama unataka mtu teke.
siuangushe tu jina yako na namba.
By the way, si uongo. Ama unaona aje tumpe?
Sahii si uongo, anapenda wasichana.
Ni ukweli. Tuma hapo. Mi siwakatai. I can sponsor your life. I can sponsor your whole life.
Ala. Yenyewe.
So no problem. Wewe tupa hapo nini. So mimi hata niwaambie kwa nini nimenona. Ni mipango za Mungu.
Umenawiri. Ni God.
Ni God.
Si hata kukula vizuri.
Unaona ule mwenye venye watu wanasemanga, oh ni God manze, ni God. Si ule God wa wasichana, mimi wangu ni the real God.
The real Jaduong.
The real Jadung.
The real Jadong.
This is the real God. Amefanya mambo yake.
We.
Mi hata sielewi. Mi nasikia tu mambo kitambi.
Inakuja tu.
Kidogo hivi naanza kuwakunyu.
Na sasa
Ijakuwa rahisi.
hatuna, kumbe ni ukweli huyu jamaa.
Kumbe ni ukweli.
Mimi unajua na focus na nini?
Nilikuwa nina joke, kumbe ni ukweli.
Na focus na hii kitu kuipata si rahisi.
Una focus na kuku. So unaona watu wangu, huyu jamaa 2025 ikianza na 2024, venye alipatana na mimi si venye amepatana na mimi leo.
Bana, huyu mzee alikuwa rafiki yangu huyu.
So ako zile za tumeishi pamoja, tumeishi kufanya content.
Eh?
I'm sure kwa hii channel yake ukienda huko chini utanipata
Utampata.
Hii sura iko.
consistent, consistent.
Na hiyo sura si hii.
Hii sura iko si mgeni.
Na si ngeni, lakini sio hii.
Si hii.
Lakini siri ni mimi niko vile vile bana. Si bro.
Acha niwaambie siri.
Tuambie siri bwana. Siri ni gani?
Siri ni moja.
Ama mimi ni kuongea sana ndo nakosa.
Mimi niko mimi naongeanga nini? Uliza hao wananiambianga nyama zake.
Eh?
Umse,
Sinyamazangi. So kama ni kuongea mingi mimi ndio
Kama uko na redio kwa nyumba, unaweza, you can just opt to switch it off.
bora tu msiniambie kamera iko around. We kujeni tu mwanze kupiga story, naweza ongea mpaka kesho.
Kamera iko around.
Na wachana na hiyo. Sijaiona.
Hiyo ni
Sijaiona hiyo, sijaiona. Hiyo mimi naweza ongea.
Ah.
Mimi tu mnaniacha. Mimi naweza kuwa nakuja na subtopic na topics, bora tu mkue good listeners na mnachangia kwa story.
Unachangia kidogo kidogo.
Na by the way nini yako imegrow.
Tutaishi, tutashinda.
Unarusha 1 2.
Hmm?
Channel yako imegrow. Sasa hizi uko unaenda 300,000 subscriber.
Niko 200 and 200 and ilikuwa ngapi?
Hata hajui.
Ni mingi.
Ah, si ati ajui, ni pesa ako naye.
The last time I checked on this guy's channel ilikuwa over 267.
Wewe mse. Ni wale wase
Sasa msahili sijui.
Iko 273.
Yeah, I was close.
ni pesa ako naye hata focus na social media. Yeye
Social media.
Mi
alijust fungua tu, nyinyi wenyewe mnamfollow. Sasa ile watu tuna struggle kutafuta subscriber, yeye
watu muingie huko.
Yeye wanamfuata.
wanamfollow.
Walikuja
Anakuja tu. Hata uenda pale ucheki DENNO GREEN, search hapo uende uone huyo kijana.
Deno Green TV, ingia hapo uone.
Ingia hapo uone.
Kijana mdogo lakini anafanya mambo ya maajabu.
Kijana mwenye pesa zake, mwenye pesa mingi.
Mimi imekuwa fiti. So mara ya mwisho sijui ni miaka gani ilikuwa umesoma, umegraduate.
So 2022 niligraduate 2022.
By the way ulikuwa ulipata job?
Sikuwahi pata.
Au
Nili hustle, nilikuwa na hustle.
hauna job?
Saa hii sihitaji job, sitaki job
Hautaki? Sasa hujawahi tafuta tangu graduate.
Hahitaji na hataki.
na siitafuti
Na ulikuwa unatafuta tangu graduate.
hiyo. Yaani nikigraduate nilikuwa natafuta.
Ulitafuta ukakosa.
Nilitafuta nikakosa, but unaona Mungu naye
Acha tu nicheke lakini siko ubaya.
lakini unaona Mungu naye
Unajua nimeuliza hivyo kwa nini?
Mungu ni wa maajabu.
Nimedhani maybe kuna willing kupatapata tu change.
kuna venye pesa.
Maybe umeajiriwa mahali bana.
Hapana, hizi ni mipango za Mungu.
Hata mimi tuanze hii mwaka kama umeniitia kazi ya Geoffrey Mosiria, katibu mkuu.
Ah, acha niwaambie kitu moja, acha niwaambie kitu moja. Umeona kwa hii life kuna kitu moja ya muhimu, na hii ndiyo inaweza kuchenjia life.
Kwa majina ni Geoffrey Mosiria.
One thing, peace of mind, peace of mind, peace of mind.
Tupe siri baba. Na kama una do.
Sasa
Ai, kuna vitu nayo huwezi force.
Hauna do. Huwezi post peace of mind bila
Peace.
sasa umeona kama una do, you can literally have that peace of mind.
Kwani nikwambie Deno.
Making sure unaamka asubuhi, unaomba Mungu na unatoka unaenda.
Ah, hivyo ndo mnatuambianga.
Deno, elaborate, elaborate.
Tunajua hiyo maneno hii kuanza saa hiyo si hilo si neno
Elaborate kwa sababu mtu tumejaribu
Eh?
geni jijini.
Eh?
Kusema ni God.
maneno mia, si maneno
Mara ni God, mara ni nini?
Ni God manze,
mengine.
Ah, ah.
ni God manze.
Unajua, wacha nikwambie, huwezi kuwa na peace of mind kama una do.
Kama una especially for a
Man, acha.
Pesa, peace, unaona?
man,
Pesa inapelekana pesa, peace na good health.
Good health.
Oh, mimi sahi hata venye wanasema oh, sijui siwezi naona. Sahi nikipata do tu vizuri.
Ni hivyo.
Haya.
Sasa acha nikwambie ukweli.
una blow up kama channel yake.
Umeona peace of mind.
Eh, si ndio? Hata mimi hii mwaka we msubscribe hapo nifike mimi naye 200 nione.
Unajua peace of mind ilianza 200K. Unaona peace of mind ilikuja aje? Okay, mimi si nimewambia the year started like on a bad foot. So probably ilifika time nika accept.
Ukakubali situation.
Nikakubali situation.
Hapa ndo niko.
Hapa ndio niko, nikajiambia hata nikiforce issue hakuna vile ndaenda mahali.
The only thing I'm remaining with ni nifanye kenye nafanya.
Sahi nifanye kitu yenye nafaa nafanya. So mimi nikaanza hustle ya kutengeneza masimu na nini. Na mimi nika accept. Umse alikuwa ananilipa ruabe 200, 100, bora unaweza kula.
Oh,
So mimi nilikuwa nimechoose ile kama naweza pata food, naweza changa do ifike rent.
anataka Na kwani ngoja nikuulize. Wewe kutengeneza simu ndo ulienda kusomea university. Kitu yenye mtu anazaliwa tu anaunganisha mawaya hapo mouth.
Sasa unaona kitu ina happening ni ukisha graduate, acha nikwambie, yaani ukisha graduate, umeona ukisha graduate kutoka shule.
Hiyo ndo ulisomea? Oh, hiyo ni hustle. Eh, ulikuwa unanistua bana.
Acha nikwambie ukisha graduate kutoka shule haujuangi ni nini iko mbele yako.
Eh.
Ndio kwa maana Msa alisema dunia ni best teacher.
Yeah.
So unafikanga huku nje unapata kitu ulisomea haiwezi kupatia ugali at that period of time. It means you just have to wait.
You just have to wait.
Na hiyo kuwait,
Hebu kwanza nicheke siku ina record.
Wait ndo ina
imaanishi ukiwait utakaa hivyo. Unahitaji kukula, unahitaji kulipa bills, unahitaji kufanya nini. So it means utaenda kuhustle. Hizo hustle utafanya most of the time haziendanangi na kitu ulisomea. Wewe unakuanga umeenda bora upate 200, bora ukule.
kabisa. Yeah.
Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Wewe ulisomea nini?
IT, information technology.
IT. Ah, wezi wa bank.
Hiyo naweza kuibia bado, lakini sijaanza kuiba ligi.
Hajaingia hiyo.
Unajua IT iko na vitu more.
Mimi nasikia IT ni watu wanaweza hack vitu huko nini.
Anything hata tunaweza kuhack bado hata saa hii.
Labda hata amekuhack unaongea.
So Mimi nilifanya IT. Si ati si practice, I practice it. Huwa tunatengeneza website, tunatengenezea watu ma computers na hizo vitu zote. Na tunauza zote.
Okay, create website.
Tuna create watu ma website. Kama hii website yangu DENNO GREEN Tech Solution, hiyo ni mimi nilijitengenezea.
Unataka kusema hiyo ni yako main.
Hiyo ni mimi nilijitengenezea mwenyewe.
Haya. Sasa si sasa hata umekuja vizuri bosi.
Hiyo tuliunda.
Guys. Mimi hivyo ndo nimepata kazi. So fanya hivi.
Ehe.
Mimi nilikuwa na kuadvertise.
Ndio hiyo.
Ndio. Unauza vitu gani? Unauza nini na nini?
Laptops, computers, simu, vitu zote za networking hizi marouter, maswitch, manini, hizo zote nauza.
Ungetaja kamera nikwambie deal.
So kamera tutaanza kuziuza polepole.
So
Ndio tumeanza but iko.
Iko.
iko. So iko sawa kama basi unauza hizo vitu sita tuta make a deal. Leo si ati natoka hapa hapa unasema ukipata golden chance unatumia. Mimi kwanza nakuwa mtu wa straight.
Unatumia
Mimi nataka tutoke hapa kama umenipea kazi. Eh? Ya kuadvertise.
Nitoka hapo uko na kazi na mi pia niko na client.
Sure. Asicheze na M-Pesa kwanza ndio niamini. Kwa hivyo sina fare.
muhimu.
Tuma hapo 100, si 100, tuma hapo.
Natuma account yako na muhimu sana.
Kwani uwe kwa M-Pesa direct?
Pesa hazikuangi M-Pesa. We deal with the cryptos.
Huyu jamaa ananikwepa bwana.
We deal with crypto.
Huyu jamaa ananikwepa.
Atume wallet yake.
Haya, anyway, hiyo iko poa. So ukasema ukagraduate, job ulisomea ikakukwepa.
But hikunikwepa.
Ha.
What I did, mtu ana circumvent around. Huko tu job yako unajua ndio hii.
Ama ulisoma ile ya wazazi?
But ndio upate hii kitu ni ngumu. Mimi sikusoma juu ya wazazi, juu hata wazazi wajui nilisomea nini.
Oh. Unajua kuna mwingine nilisikia juzi wa graduate anasema sasa nimekusomea mzazi, kwa sasa niende nisome yangu.
Sikusoma juu ya wazazi. Kuna nyewe sasa acha niende nisome. Sasa
Hey, hey, correction. Talk to me. Talk to me.
talk to him direct.
Ala, ala huyu jamaa alisomea mzazi.
Yeah, hapa.
Wacha. Ala.
Sasa umeona mimi ilikuwa hivyo. Mimi nilijikuta IT. Mimi hata sikujua IT ni nini. Mimi nilijikuta tu hapo. So iko hivi, mtu huwa ana circumvent. Unajua ni hii ndio nataka. But ndio upate hii kitu huwezi iendea direct juu ni ngumu. So unaweza zungukia hapa kando, ni kama mtu ukitaka kung'oa, ni kama mtu anataka kung'oa nini ina record.
Haya ni confirm. Endeleanga tu, hii simu yangu inapimanga ya record. Oh.
Ni kama unaona saa zile nikiamka hivyo, ni hivyo nilikuwa na confirm kama hivyo.
Kwa sawa.
Unajua kuna siku ni record video mzima, ni record the entire, nimeongea, nimepiga nduru.
Guys, msijali.
Alafu mic haikuwa on.
Unapata mic ifanye by the way. Inakuwa disappointed.
Imagine video yangu ilikuwa silent mode.
Mi kwanza hiyo vitu inaniapimianga.
Ilibidi nimefungia hapo, sikurecord tena. Hiyo video ikakuwa useless.
Si mtu mmoja nitolee, ajitolee tu hapa ninunulie kamera guys. Hebu mnunue kamera.
Haina issue.
Sasa tununue kamera ndio tufanye hii kitu vizuri. Eh?
Vizuri man.
Ndio.
Yeah. Sasa umeona kitu ina happen. So juu huwezi endea direct, una circumvent around. Juu unajuanga kwenda direct utaumia. So unazunguka tu, but initially your idea is lazima ikue at least hata kama imeenda nje sana inakaribia kitu ulisomea. Ndio siku itaingiana tu hivi unaanza kufanya vitu zako. So hivyo ndio nilifanya na so far so good na already ni content nayo ni nilitoka shule kama nimeanza content direct.
Ukaanza content. So ulitoka shule ukaanza content.
Unaona venye watu wanaanzanga content nilikuwa nakaa chini na jirecord na lapi.
Ulikuwa unapiga content gani? Yeah.
Nikwambianga nilikuwa nakaa hivi mi napiga story zangu. Okay, mimi idea yangu initially ilikuwa ya kupeana my story. Juu imagine sahii niko na story yangu ni mingi sana.
Oh,
Mimi nikiweza kaa tu chini nikupigie story from initial huko. Niko na story mingi. So idea yangu ilikuwa nipigie watu all about my story. From the way nikigrow mpaka penye niko sahii na venye naendelea. So hiyo ndio ilikuwa idea yangu. But unaona social media venye inakuanga so cunning, ndio hiyo video yako ianze kugrow, it will take a while. So mi nikacircumvent bado. Nikaona mi nataka channel igrow, nikaanza kupost vitu vingine. Yes, na bado nang'ang'ananga kuweka stories, but bado naenda around. Bora the aim ni nini?
Pillars unahitaji.
Ni kusucceed.
By the way.
Hiyo ndio kitu ya muhimu. So hivyo ndio inakuanga.
So saizi hata hutaki kazi.
Saa hii sitaki kazi. Saa hii kitu nataka nini?
Labda kazi ya kuwapigia story.
Support yenu, support yenu kwa hiyo account yangu ya job. Hiyo ni website yangu ya DENNO GREEN Tech Solution yenye inauza hizo vitu zote.
Unajua una advertise na hujalipia. Sawa, nimekuendelea, nimekupea tu hiyo chance.
Tutalipia tu hiyo, tutalipia. So iko na vitu zote zenye unaweza taka. Hizo ni computers nini na nini na nini.
So unaingia tu kwa hiyo channel, unaangalia kitu yote unataka. Ukishaangalia kuna WhatsApp button hapo, ni contact direct. Hiyo ndio kitu ya muhimu saa hiyo ndio kitu nataka tugroishe.
Bana.
Juu in life wewe unatakanga nini? Wewe unatakanga kuemployiwa maisha yako yote?
Hapana.
Everyone here ana dream mingi ku
Self-employment.
It's not a good thing.
dakika moja eh. Kila mtu anakuanga ana dream kuji-own, kuown kitu yake. Yeye mwenyewe anajiambia leo naamka naenda left, anaenda left. So hivyo ndio inakuanga.
By the way.
So mimi nikianza life nini mwaka nilikuwa na hiyo idea, but ilibidi ni jaribu vitu mingi mingi ndio iwork. So not unfortunately, fortunately Mungu naye hamsahau mja wake.
Fortunately.
Hivyo ndio ili happen until sahi things wenye zinaona mpaka uko confused tu ni nani.
Lalang.
Bana, mimi unajua hata nimeshangaa.
Abeli
Hata umenistua.
Eh,
husema timing ya Mungu kuanga safi.
ndio hiyo.
Kwa hiyo iko siku. Hashtag ipo siku. Yaani hakuna ku give up. Sasa wewe na unasema kuna ka story imenibamba hapo. Ati na wewe pia ulisoma lakini hufanyi kazi ulisoma.
Yeah.
Kwani hakuna kazi Kenya?
Actually, huh?
Kwani hakuna kazi? Unajua wacha niwaambie kitu fani.
No. By the way,
Kazi ipo.
Wacha niwaambie kitu fani. Sisi mimi siwezi sema nilisoma. Mimi sikusoma. Sawa. Sisi ni tu kusoma. Kuna ile mahali tunasemanga, inafika mahali mpaka wewe mwenyewe unasema, manze mimi ningesoma nikawa singekuwa hapa. Unaona? But sasa tunapata nyinyi naye mmesoma na mnalia tena ati mmesoma.
Hema haikuwa na
Ai, kwani kunaendanga aje bana?
let me tell you one thing.
Ama hii maisha ni
Kuna kitu inaitwa
bahati ya mtu nikuwekee hiyo tupashi.
kuna philosophers, one of them ni Karl Marx and the other one I'm forgetting the name. But then there are these philosophers who came with theories. One of them is Marxism, ingine capitalism. I couldn't mention all of them. Kuna mambo walikuwa wanaongelelea na proletariat na bourgeoisie.
Hiyo ni English hiyo.
Now
Hiyo ni English tupu.
Hiyo ni Kiingereza.
Kiingereza tupu.
the people, let me use that common nini. There are people who are running the market out here, and there are people who are working to help these people who are running the market run the market. But then you find that these people who own the industry misuse the workers. Workers wana overwork, but then there's one person who is gaining more. Nyinyi mnalipwa wages. Tuko pamoja?
Tatu.
Wages, literally wages haziwezi kutoa Githurai ziende kukuweka Runda.
Hazitawahi.
They can never. And the Maina King'ang'i husemanga
Huwezi wa kuishi karibu na tajiri wako.
exactly.
You'll never work to live closer to your
Walai.
Now if you've gone to school and you've studied na umepata certificate yako, umerudi huku nje, there is one thing that is constant.
boss.
If you are thinking in the line of I want to be employed, that is where your failure starts.
Utaumia.
Yes, you might be taking chances, risks zile za okay, nimekataa hii kazi lakini naumia kiroho, but then consistency, when we are talking about consistency, inaweza kuletea results. So if you're working in the line that I want to always be employed, it's going to cost you. But then if you're working in the line that I want in future, in the near future, I want to be, mimi ndio bigi sasa, jina yako, mi ndio bigi sasa, mi ndio boss, mi ndio nataka ku run this empire.
Ni on my business. Boss. Mi ndio boss.
That is the thing. Now the proletariat and bourgeoisie I was talking about ni people who are working, giving you a life environment, a working environment that yes, anakulipa, but yes, you are not going to move on.
Sure.
You are going to remain the same person so that you can work for him or for her.
For the entire period.
Ni kama tu colonialism.
Colonialism.
Wakati wa koloni.
Eh.
Wakati wa ukoloni sisi, like Africans are just working, mnalipa wages lakini bado mnaenda mnalipishwa tax, mnaenda mnafanya hivi na unapata una do. Sasa inabidi tu bado urudi kwa hiyo shamba ya mzungu ufanye ndo upate hela.
Bado kesho uamke ufanye.
So Yes, tumesomea hiyo kitu. Katai.
Mmesomea na ushaajiriwa.
Tumesomea hiyo kitu.
Wewe tangu toka, unajua huyu jamaa hajapata kazi.
Nishaiajiriwa, nishaiajiriwa. Nishaiajiriwa and there's only one time I was happy teaching when I was at Mangu High School.
Kimangu Mangu
I enjoyed
Ulisomea nini kwanza?
education.
education.
Wewe sasa wewe umepata yenye ulisomea. Unatembelea kwa hiyo line.
Yeah, no. Now, right now what I'm doing.
Ameuma nje.
Na hey, nimeuma nje mbali although
Ah, na si umesema ni teaching.
yes, nilianza na teaching.
Alianza na hiyo teaching akagundua
Nilianza na teaching. Although in
Oh, sasa hii
mambo yangu ni
teaching there is technology.
umetoka.
So I'm focused more on technology than going
tech.
Oh, by
to class and teaching. So that is kidogo inaenda
hiyo in fact hata mimi
Yeye iko sawa.
kwa line ya umse lakini hatuko
hata hiyo sipendi. Nataka ningesoma. Itakuwaje niamke kuanzia huko nursery mapema na mavitabu tena nisome nianze kuzunguka na mavitabu.
Sasa hivyo ndio iko.
Sasa ni hivyo.
So it's in life, mimi dream hivi. Mimi nimeishi ku dream. Before hata nikijoin campus, mse alikuwa anani sponsor, nilimwambianga, aliniulizanga, "Wewe ukimaliza shule unataka kufanya nini?" Akaniambia, nikamwambia I want to start my own business. So at that period of time mimi nilidhanianga business ni rahisi. Mimi nikamwambianga mimi nitataka tu 40,000 nianzishe biashara yangu. Nilimwambia biashara gani? Electronic yenye naanzisha saa hii. Nilimwambia nataka 40,000 nianzie electronic shop.
So somehow bado una chase your dream.
Si ndio hiyo? Mimi nilikuwa na hiyo dream kutoka kitambo.
Uko in your line.
Mimi nimeishi, mimi mtu ananiambia, anapatananga na yeye namwambia mimi nataka kuanzisha tu biashara. Nothing else. So mi hata kutafuta job inakuanga zile mimi sikuangi. By the way, hata nikipatanga job yoyote sikuangi comfortable na work ile, sikuangi comfortable na kuanga na mindset ya I want to go, sitaki kubaki hapa. So hivyo ndio mimi hukua. So na that is sometimes hiyo ndio kitu mtu anastahilingi kuencouragewa. Where you are now, usifocus na hapa sana. Yes, focus na hiyo job. Make sure you are not nini una fantasize sana unasahau kwa kuwork. Una work vizuri, una results ziko, but at the end of the day focus, make sure kama leo ulikuwa hapa, move hata ka step kamoja juu una chase dream ingine.
Hata kamoja.
Unastahili ukiwa hapa, angalia ile kitu ndio post yako. Ni kama footballers wote uchase goal kamoja. Ako huku but kisha ball inatakana ifike huku. So wewe uko hapa na ball saa hii, maybe situation haziko sawa, but kitu yako ya muhimu kwa kichwa yako unastahili kufocus. Unajiambia goal yangu ni kutaka kununua nyumba in 2030. Goal yako ni hiyo. Hata ufanye nini, hata kama utaenda ujikuta uko huko huko, lazima ung'ang'ane, ujue venye utageuka ufocus kwa goal. So hiyo ndio akili yangu inakuanga. Akili yangu inakuanga tu I want to start my own business. Hivyo ndio kitu lazima ni start.
Tumia route zote lakini goal isichange.
Na imagine ni kama Mungu anasikizanga. Juu mimi in the year 2022 nikiwa huko iTrek nikajiambianga mi najipatia 3 years. 3 years hiyo ni 2025.
Uligraduate 2022.
Nilikuwa nimeanzisha nini? Biashara yangu. Has it not happened?
Hiyo inaitwanga ku speak life.
Ndio hiyo. Has it not happened?
Kujinenea yani maisha.
Mimi nilijiambianga hivyo. Sasa sasa siisha happen.
Unaona?
So kuna goal ingine nilikuwa nayo. Hiyo ndio na chase sasa. Next na chase ku make sure niko na life better. Life better ni niko na nyumba, kama ni gari niko nayo, after hapo settle down. Hiyo ndio kitu nilikuwa nimechase. Sasa hiyo najipatianga a maximum of 3 years.
Kwani walipeleka wapi hiyo kiraka?
Kwa hizo.
Walirudisha huko?
Na hizo zilienda tu mingi. So hiyo ndio nakuanga nimejipatia. So hivyo ndio inakuanga. So mi nikipatana na mtu kwa barabara, yeye anadhani hii things just started yesterday na usha nini. Mwambie tulianza YouTube kitambo. Wewe kwanza nilipata ukiendelea.
Mi YouTube nayo imenipitisha mabarabara bana.
Umse alianza mi nikipatana naye alikuwa ashaomoka kidogo, kisha mramba tena.
Ishaniramba.
Ishamramba.
Alikuwa asha monetize.
Hizi vitu si ni zetu.
Alikuwa na YouTube ingine. Hii ni ile YouTube yako. Alikuwa na YouTube ingine akaacha, tukaenda ingine.
Gani? Hapana, hii ni ya nyuma. Hii Big TV ni ya nilikuwa na brand ya Big TV ya kitambo.
Ni ya nyuma Alikuwa na YouTube ingine, alikuwa anapiganga comedy.
Nilikuwa napiga comedy. Unaona?
Hiyo ilikuwa isha
So, hiyo na ilikujanga kanibo.
ikaenda tu hivyo.
Hata hapa kuna mistake nilifanya, sijui nilikuwa nafinya finya nini, nikaideletingi wakati hiyo na sikuwa najua kuirestore.
Tukaacha. Ni hivyo.
Mimi nilidhani na delete video nika delete channel na sikuwa najua kama kuna venye unaweza enda ukome Na watu wa YouTube wakurudishie.
Unaweza irudisha. Wairudishe.
Sasa ikafika si wanapeananga sijui 3 month. Hiyo 3 month ikaisha ikakuwa sasa imekuwa permanent deleted.
Permanently.
Hiyo huwezi recover. Hiyo ikaenda.
Haya ni hivyo, tukakuja tukakuwa tu hapo wakifanya fanya content ingine weird weird, tukaanzisha ingine hapo hivyo tu, like umse tu amesaga mveta hapo na ma YouTube.
Kakuja nikafungua content ingine hapo ya familia kabounce.
Ni ngumu hii field ni ngumu,
By the way, wacha niwaambie, unaona hii field ya content creator si rahisi bana.
ni ngumu. Mi mtu ananipatianga motivation ni Obinna, si rahisi.
Kupata 2 views si rahisi.
Mi mtu ananipatianga motivation ni Obinna. Umse nimeona venye amezunguka na hizi machannel zake mpaka penye yako sahii. Watu wanapatana na yeye kumwatch sahii, wanadhani huyu msee ameanza tu hii juzi, ameanza hivyo.
Na unaona sasa hizi alianza tu juzi.
Huyu msee alikuwa na struggle,
By the way, mtu anakuanga hivi. Unapata na msee unadhani na hii kusuccess ni, yaani kufaulu kwa maisha ni rahisi tu jamaa, si kumbe ni wewe umemjua juzi.
si rahisi. Wapi, ni ngumu bana. Wewe umemjua juzi.
Huyu mpate akwambie story yake.
Huyu msee alianza akiteseka.
Ai, utashangaa si kurahisi.
Yeye ndiye hata ndio hivyo sasa. Yeah, sasa hivyo ndio iko. Si kurahisi bana.
Mimi leo nimeenjoy. Hii mwaka ni kama umenitabiria mema.
Leo hii mwaka lazima uomoke.
Kama nimeanza hii tarehe 2 bwana.
Ati nimemleta out.
Tarehe 2 na nakula vizuri namna hii.
Kuanguka labda ustage juu ya pombe.
Labda pombe ikuangushe.
Hapo naye umesema kwa ukweli kidogo.
Si ndio?
Ati hebu
Kuanguka labda pombe imwangushe.
Sasa wewe, hii mwaka kuanguka labda aanguke akistaga na pombe.
Rudia hiyo statement, rudia. Ndio hiyo sasa.
tena na wasichana.
Lakini
Labda na wasichana wamalize tu.
kuanguka naye hapana.
Mimi in fact mimi si wasichana sababu mimi niko na mtu.
Wewe kwa sababu hapo.
Mimi sasa maybe toka toka nje nikianza hapo ndo ndaanguka.
Lakini hata tunaomba Mungu utatoka huko nje.
Ndio hiyo sasa. Ni pombe tu ikuangushe.
Ni pombe tu ikuangusha.
Anyway guys, thank you so much manze for watching mpaka hapo. Mimi najua yangu inachunganga sana. Anyway guys, thank you so much kuwatch mpaka hapo hivyo ndani ya Big TV. Na huwa nawaambia aje, like yako, comment yako ina means world to this channel. So make sure umecomment pale maoni yako kwa comment section, piga like. Alafu kama wewe ni mgeni usikose kusubscribe. Usikose. At least hii mwaka hata na wewe ukuwa unajivunia at the end of the year useme aje, mimi nilijoin Big TV ikianza hii mwaka na saizi tumesukuma tumefika a million subscriber, sitakuwa poa na tutafurahi sana. Anyway, wacha wao wajiintroduce pia, muende pale, Muende pale mwasupport. Hii dunia ni kusupport. Make sure kama huwezi support mtu na pesa na huwezi support mtu na mawaidha na uko mbali, msupport tu vitu tudogo tudogo.
Tu vitu tudogo tudogo ndo muhimu.
By the way, huwa inamaanisha ina matter sana.
Ina matter sana.
Huwezi jua venye huyo mtu ata appreciate hiyo nini yako. So enda kwa channel zao pale u subscribe, sawa, na ufinye hiyo notification bell. Wacha wajiintroduce waseme channel yao ni gani na gani na gani, na mkimbie na mseme tumetoka kwa Big TV, si ndio? Hata mimi nijivunie watu wangu wameenda kusupport kwingine, si ndio? Na itakuwa poa sana. Haya, tuanze na wewe.
Tupatane pale at Mechafield Legend. Nawaambia kule tu ni we see highlights of goals. Man, there's nothing entertaining as waiting for a weekend or a midweek match. UEFA Champions League, EPL, La Liga, Bundesliga, all those, name them, League One. There's nothing entertaining to us, especially men, than watching these things. Manze, hiyo kitu inakutoa hadi stress. So what else am I doing kama sio ndo nawapatia? Eh? If that is not the content that I'm giving you, of what use am I to you guys? Eh?
Wasubscribe na expect more.
Of what benefit? Na kama unataka gari ya mkate na soda ianguke kwenu, subscribe. Usikose hiyo opportunity bwana, don't miss out. Don't miss out on this, because if you are not going to subscribe, that lorries, hizo lori mbili haziwezi
Na ujue
Haziwezi anguka kwenu.
patana. Lakini ya pombe pia.
ujue fans wangu wadanganywangi. Make sure utawapelekea hizo mikate.
Bas, ni hivyo, tupatane pale at Mechafield Legend. Let's do our thing manze, tukibisha hiyo channel pia. Hata mimi nikifikisha million subscriber, kwani Ruto ata wacha mambo
Kwani nini? Kwani ni nini? Hey, kwani hey guys, hapo ni DENNO GREEN and kwa channel yangu ni mbwembwe na kufurahia tu. Mimi huko ni kucheka tu. Like it's all about having fun. Mimi I post funny clips. Funny clips ni vitu za kukuchekesha tu. Kama unapenda kufurahia na kuvunja mbavu, DENNO GREEN TV iko hapo for you.
kuvunja mbavu.
So enda hapo, na pia usisahau there is something zenye posting regularly.
Sasa podcast wana post once a week, twice a month hivyo. So pia hizo I do post them to my YouTube channel. So ukiingia pale ukiwatch your funny clip, utakuta chini ya funny clip nimeweka the long form video. Ingia hapo ni support, watch your video, recommend, share na pia unisupport by kusubscribe.
Subscribe.
Don't forget to do that. Thank you so much kwa hiyo support yote yenye umetupatia so far. Juu ni muhimu sana kuwatch video mpaka penye umefika, sio rahisi.
Kwa hayo machache, thank you, very important.
Na hizi sura zetu na anatuwatch mpaka saa hii.
Bana, wacha nione kwanza, maybe hata ije record guys. Tunaweza rudia.
Ah, turudi.